Katika nchi za mashariki, dini za mashariki, utakuta mafundisho haya kwamba mtu akifa anazaliwa kuwa kitu kingine, anabadilika kuwa kitu kingine. Kwa hivyo kifo kwa kweli hakipo, ni mabadiliko tu. Katika uwanja wa Kikristo hilo fundisho linaendelezwa kwa kusema ya kwamba amekufa ndiyo, lakini yuko mahali fulani kwa namna fulani. Huo ni udanganyifu wa shetani unaoendelea katikati yetu, na wapendwa, leo nitawafunulia ya kwamba udanganyifu huo una hatari mbaya sana katika wokovu wako na maisha yako ya kiroho. Kwa hivyo sikiliza kwa makini na fuatilia neno la Mungu hapa ambavyo litatuelekeza. Jambo la kwanza ningependa nieleze hili. Ikiwa mtu bado anaishi kwa namna fulani mahali fulani, kama nilivyosema, huyo hajafa. Na hivyo ikiwa hajafa, Mungu ni mwongo. Kwa sababu mshahara wa dhambi ni nini? Tumelirudia hili kwa kurudia na kurudia katika Warumi sura ya 6 na mstari ule wa 23. Mshahara wa dhambi ni mauti. Katika Ezekiel 18 mstari wa 20 tumelirudia hili ya kwamba roho itendayo dhambi itafanya nini? Itakufa. Ukiangalia jinsi Mungu alivyoweka mkazo huko, kufa sio kuishi. Sio kuishi. Itakuwa ni kinyume cha kuishi kwa sababu ni adhabu. Ni kitu ambacho kikitokea kinamsikitisha Mungu aliyemuumba mwanadamu ili huyu mwanadamu awe kiumbe cha mapenzi anachowasiliana nacho. Lakini sasa kwa sababu ya kufa, huyo Mungu hawezi kuwasiliana nacho na anasikitika kifo kinapotokea. Kwa hivyo roho itendayo dhambi itakufa. Ingekuwa roho inayotenda, mtu anapokufa bado anaishi kwa namna fulani, wapendwa, Mungu asingemfukuza Adam na Hawa katika bustani ya Eden. Kwa sababu kama mnakumbuka, Mungu alimfukuza katika bustani ya Eden. Ukisoma katika sura ya 3 na mstari ule wa 22, Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyoosha mkono wake akatwaa matunda ya mti wa uzima akala akaishi nini? Akaishi milele. Kwa hivyo kumbe kufa ni kinyume cha kuishi. Ndiyo maana Mungu akamtupa atoke katika bustani ya Eden. Ikiwa mwanadamu anaendelea kuishi, Mungu kwa nini amtupe tena katika bustani ya Eden ili asiishi milele? Kwa hivyo ni kinyume kabisa cha kuishi. Ni kufa ni kinyume kabisa cha kuishi. Kwa hivyo Mungu akamfukuza kutoka katika Eden. Sababu ya tatu ambayo napenda niiweke kwako ni hii. Kama mwanadamu hafi, basi kwa namna nyingine amekuwa kama Mungu. Kwa sababu ni Mungu peke yake asiyekufa. Mnakumbuka udanganyifu wa Shetani? Mtakuwa kama nani? Hamtakufa. Mtaendelea kuwepo tu. Na sasa Shetani, ili niligundua nilipokuwa mwalimu, wanafunzi ukishughulika nao kuna wakati wanajitetea kwa uongo. Niwape siri. Ukitaka kujua uongo, uliza maswali mengi. Uongo haulindwi na kweli, uongo unalindwa na uongo. Kwa hivyo inabidi uwe mtu ambaye ni una akili nyingi kutunga uongo mwingi ili ulinde uliotangulia, uliotangulia, uliotangulia. Ikiwa na wewe hujalala, ukiuliza haya maswali vizuri, ukiyaweka majibu kwa pamoja, utajua tu hapa ninawekwa kwenye kapu. Uongo hulindwa na uongo, na shetani naye amezua uongo ili kulinda uongo aliyoutunga mara ya kwanza kwenye bustani ya Eden ya kwamba hamtakufa. Na leo anasema ya kwamba roho itaondoka, itakwenda, lakini bado itakuwa inaendelea kuishi kwa namna fulani, mahali fulani. Wapendwa, hakuna mwanadamu aliyeumbwa anayeweza kuishi milele. Ni mpaka Mungu aingilie kati sasa baada ya dhambi, ndipo mwanadamu ataweza kuishi milele. Mwenye sifa ya kuishi milele ni Mungu peke yake, kama tunavyosoma katika Timotheo wa kwanza sura ya 6 na mstari ule wa 16. Timotheo wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 16, ambapo anasema hivi, ukisoma mstari wa 15 sehemu ya mwisho anasema mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. 16, ambaye peke yake hapatikani na nini? Na mauti, ikiwa na maana vingine vyote vina uwezekano wa kupatikana na Mauti. Sikiliza, hata malaika wana uwezekano wa kupatikana na nini? Na mauti. Ni Mungu peke yake ambaye hapatikani na mauti. Shetani yeye mwenyewe anapatikana na mauti. Ina maana ya kwamba ukitaka kumuua Mungu hafi. Ukitaka kumuua Mungu hafanyi nini? Hafi. Ni yeye peke yake mwenye sifa hiyo. Mwanadamu yeye hufa. Ningesoma haya mafungu mbele yenu, lakini muda hauniruhusu. Ninyi ni kama ukungu. Utayakuta hayo katika maandiko matakatifu, Yakobo 4 mstari wa 14. Ninyi ni kama ukungu unaotokea kwa muda mfupi tu na kutoweka tena. Katika Zaburi 78 na mstari wa 39, ni kama upepo upitao na kufanya nini? Na kutoweka. Ndivyo mwanadamu alivyo. Ukisoma vile vile katika Ayubu sura ya 14 na mstari wa 2, labda tusome hiyo pia kwa pamoja. Ayubu sura ya 14 na mstari wa 2 anasema hivi: yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Kuna fungu ambalo sikuwapatia hapo, lakini ukisoma mstari ule wa 10 wa sura hiyo hiyo anasema, lakini mwanadamu hufa, huifariki dunia. Ruka uende mstari wa 12, anasema ni vivyo mwanadamu hulala chini asiinuke. Angalia hilo. Anasema hulala chini lakini asifanye nini? Asiinuke. Hata wakati wa mbingu kutokuwako tena, hawataamka wala kuamshwa usingizini. Hali halisi ya wafu ni hii: hawajui neno lolote, hakuna kazi wala mshahara huko mahali walipo, hawana kumbukumbu wala fahamu, hawana hisia zozote, hawawezi kupenda, hawana mapenzi huko waliko, hawana uhusiano wowote na chochote kinachoendelea juu ya nchi. Kwa hivyo hata huwezi kuwaombea hao waliokufa wakasikia hayo maombi au chochote kikafanyika kwao, kwa sababu huko waliko ni ndani ya kaburi na hakuna chochote kinachoendelea. Hawa hapa walipo wafu, hakuna maarifa, hakuna kazi, hakuna ushauri, hakuna hekima, hakuna kiburi, hakuna kitu chochote kinachoendelea. Na ukisoma katika Mhubiri sura ya 9 mstari wa 5 mpaka wa 6 ndipo utakapokuta haya haya nayokuambia, na mstari ule wa 10. Kwa hivyo mwanadamu anapokuwa amefariki, chake chote hakipo kabisa, amepotea. Huko ndiko kufa, ameondoka. Kwa hivyo kuacha na kudanganywa ya kwamba kuna chochote kinachoendelea, wapendwa, ni kuwekwa kapuni, ni kuwekwa gizani. Na usikubali kupitishwa kwenye udanganyifu huu mkuu ambao umeletwa kwa mwanadamu na unaendelezwa na shetani hata leo. Hatari ya uongo huu ni hii, nasikiliza kwa makini sana. Hatari ya uongo ni hii: ikiwa ninaweza kusaidiwa baada ya kufa, hakuna haja ya kujishughulisha sana na mambo ya kiroho nikiwa hai. Nitajishughulisha na maisha yangu, halafu nitaomba tu nikiondoka, wale mtakaobaki nifanyieni huduma hizo za kiroho, ili huko niliko, ikiwa nilikuwa nimekwenda pasipofaa, Mungu anipeleke mahali panapo. Unaona mtego wa shetani hapo? Tukiwa hai, ambapo ndipo wakati wa kufanya maamuzi sahihi na Mungu wetu, shetani anatufukia kabisa ili tuondoke. Tukishaondoka, wapendwa, hakuna kingine chochote kitakachofanyika. Uamuzi wako umefungika milele na milele. Ikiwa wewe ni wa kuokolewa, utakuwa wa kuokolewa. Ikiwa ni wa kupotea, wewe ni wa kupotea. Unajua kuna wakati mwingine hata tunangoja ya kwamba mtu afe ndio tutangaze ya kwamba amekuwa saint, mtakatifu. Ukisoma maandiko, wale wote mliompokea Yesu Kristo hapa, ninyi ni watakatifu. Haleluya! Wewe ni mtakatifu, usingoje ufe. Ukisha kufa ni aidha ulikuwa mtakatifu tayari au hukuwa mtakatifu. Na si yeyote miongoni mwa mwanadamu atamke ya kwamba nani mtakatifu. Mungu peke yake ndiye hutamka ya kwamba nani ni mtakatifu, peke yake ndiye mwenye sifa hiyo. Maanake alisema msihukumu, msije mkafanya nini? Hatuna uwezo huo wa kuhukumu. Kwa hivyo, lakini anasema ukishamkubali Yesu Kristo wewe ni mtakatifu tayari. Kwa hivyo, haleluya watakatifu, kila mahali mlipo watakatifu, wewe ni mtakatifu. Kwa hivyo uongo wa shetani una maana utumie muda wako wa uhai akufunge usifanye maamuzi. Ukisha kufa atadanganya tu walio hai, lakini lako limefungwa.
Kuwa macho. Maandiko yanasema zifahamu hila za shetani. Hila ni vitu ambavyo vimepangika kwa ujanja sana. Usipokuwa na akili ya kutosha hutavigundua na utakuwa wa kupotea milele na milele. Uongo huu umeleteleza hata watu kuanza sasa kufanya uongo mwingine. Wanaanza kuabudu waliokufa, wanakwenda kuwauliza maswali yaliyokufa. Maandiko hapa yanasema hawazungumzi. Niseme tu wazi kwa sababu muda wangu umekwisha. Wale tunaowaendea wakatokea na wakawa kama wanazungumza, sikilizeni kwa makini, ni roho za mashetani. Shetani ana uwezo wa kujigeuza akatokea kama binadamu. Ningewapa mifano hai, mkakutana naye kwenye mtaa hivi, lakini ni shetani. Ana uwezo wa kujigeuza, ana uwezo wa malaika wale waliotupa pamoja naye wana uwezo wa kujigeuza wakaja kama wanadamu na wakutuletea uongo. Kuna mifano hata hapa kwenye Biblia. Usidanganywe, lakini ukweli ni huu, huwezi kutambua mpaka umeifahamu kweli. Haleluya! Utaifahamu kweli, nayo kweli itakufanya kuwa huru na udanganyifu wote wa shetani. Huna haja ya kudanganywa. Ndio maana Daudi anasema neno lako ni taa ya nini? Ukiwa na taa halisi ya neno la Mungu, wapendwa, huwezi kudanganywa. Yesu atakutetea na kweli yenyewe itasimama pamoja nawe. Kwa hivyo mtaifahamu kweli, nayo kweli itawafanya kuwa nini? Nayo kweli itawafanya kuwa huru, nanyi mtakuwa huru kweli kweli. Wapendwa, ikiwa watu wanaishi, hakuna ufufuo. Ufufuo wa nini? Ikiwa wakifa bado wanaendelea kuishi mahali fulani. Habari njema ni hii, kuna ufufuo. Waliokufa wote, kando ya wale ambao wametajwa katika maandiko matakatifu, wako makaburini. Lakini maandiko hapa tungeyasoma vizuri. Yesu atakapokuja, makaburi yote yatafunguliwa. Waliolala katika Kristo watafufuka kwanza, maandiko yanasema. Kisha tutanyakuliwa wote tulio hai na wale waliokufa watakatifu, tutakwenda kumlaki Bwana wapi? Hewani. Neno langu la mwisho kwenu usiku huu ni hili: usiogope kufa, kwa sababu Yesu anasema mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye ni njia, yeye ni kweli, yeye ni uzima. Ukimchukua maishani mwako, ukampenda, ukamzingatia, kifo ni usingizi peke yake. Kwa hivyo usiogope kufa, kwa sababu hata hivyo kuna uzima wa milele. Usitumie muda wako kuwazia kifo, tumia muda wako kujipanga na kujiweka tayari kwa uzima wa milele. Haleluya! Na ndilo ninalokusihi mpendwa, jiweke tayari kwa kumpokea Yesu Kristo, kwa sababu ukimpokea Yesu Kristo, kifo si tishio, kifo ni usingizi.
Roho yangu kwa Bwana utulie, ndiye awe kiongozi wako kila hatua na kwa kila